Radio Citizen, chemichemi ya ukweli.
CJ Maraga, on whose side are you? Hilo ndio swali linaulizwa. CJ Maraga asks Uhuru, on whose side are you? Uko upande gani bwana rais? Chief Justice accuses President Kenyatta of disobeying court orders and going against the constitution by failing to appoint 41 judges. Maraga anakasirishwa. CJ anasema, wewe rais una mamlaka ya kupiga msasa majaji, wewe ni umeletewa majina, manake wamechunguzwa, wamepigwa msasa. Sasa wewe kuna mtu mwingine unasikiza isipokuwa mie? Haya yamo kwenye gazeti la Daily Nation ukurasa wa 5. Mwingine akaniambia, shabiki tu akauliza, Chief Justice crying for justice, sembuse wa Kenya? Akauliza kulikoni? Wanamnukuu, it will be a dereliction of my duty if I do not raise Wanjiku's agonies in my domain. At least let her know that I share in her frustrations. Yaani anasema kwamba wacha nimwambie Wanjiku, si kwamba sijui kilio chako Wanjiku, si kwamba sijui kilio chako Mkenya kutafuta haki, lakini jua tu hata mimi najaribu. Huyo ni Chief Justice Maraga. Wasemaje kuhusu haya? Hashtag ni Jambo Kenya kwenye mtandao wa Twitter. Kwenye gazeti hili la Daily Nation ukurasa wa 8 kunazo taarifa kuhusiana na COVID-19. Inasemekana kwamba angalau kuna tumaini, hope in COVID war as recoveries rise. Eti kwa mara ya kwanza idadi ya waliotoka hospitalini ilizidi idadi ya wale walioripotiwa kupata maambukizi hapo jana. 97 number of people discharged from hospital after fully recovered from COVID-19 in the last 24 hours. Habari iliyoje, tuendelee kujitunza dhidi ya COVID-19. Lakini kwenye ukurasa wa 2 na 3 unaangazia bajeti ya 2020-2021. Wanasema namna gani? The sad short tale of Kenya's debt crisis. Wanasema kwamba deni la Kenya bado ni deni ambalo linatoa nchi ya Kenya machozi, yani hamna lolote, manake mzigo wa deni ni mkubwa. Since taking over a strong economy from the Kibaki administration, the Jubilee government has been on a borrowing spree. Nikinukuu, the moment of reckoning is finally here. Kwamba tangu Rais Uhuru Kenyatta achukue usukani kutoka kwa Rais mstaafu Kibaki, uchumi ulikuwa umeonekana kwamba unafufuka, lakini sasa mbehu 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 mbehu, saidia saidia, kwamba imekuwa tu ni kuomba omba. Ukurasa ni wa 3, wa 2 hadi 3, gazeti la Daily Nation. Tukipata muda tutamtafuta waziri Yatani atatueleze tu kama ni ukweli yeye amekuwa waziri wa omba omba. Duale naye inasemekana nikinukuu, Duale is a dead man walking. Haya ni masuala ya kisiasa, kwamba ukiona tu Duale akitembea hayupo, manake inaonekana kaburi lake lishachimbwa bungeni, wanaotaka kumng'atua wamengoja tu kumzika. Ukurasa ni wa 4. Yani nikitumia lugha ya kimajazi ya fasihi, msiseme kwamba ni mfu. Yani tayari washapanga mikakati. Madai yapo kwamba wameshakusanya sahihi 126 za kutaka kumng'atua. Ukurasa ni wa 4, siasa za Kenya. Standard wao wamo wamezama kwenye siasa. Faces that speeded up divorce. Sura, ukitaka kujua wale ambao, yani mrengo upi ndio upi, inasemekana waliotaka ama walioamua na waliohakikisha kwamba ndoa ya Uhuru na Ruto imegawanyika ni hawa. Upande mmoja kuna sura ya baba Raila Odinga, kuna sura ya mzee wa kazi Francis Atwoli, Maina Kamanda, Kibicho, Murathe, Tuju, hawa wote wamo. Hawa ndio walikuwa upande huu kuhakikisha Ruto hapati kipande chake cha nyama serikalini. Wamemnyang'anya kipande mdomoni. Je, ni kweli? Na upande wa pili, upande wa Ruto, waliofanya ndoa ikatibuka, Murkomen, Ngunjiri, rafiki ya Mwala, usijaribu kukataa hapo eh?
Ah, ni best yangu. Eh.
Duale Angalia sura zingine ni kwenye ukurasa wa 6 Standard. Nitaelekea wapi? Ya hayo ya bajeti ya tani, waziri wa fedha wanasema hana usingizi. Kuunda bajeti hana usingizi, usingizi umemkosa. Sababu gani? Kwa sababu mara nyingi bajeti watu wana maazimio, lakini msimu huu vitu vimeenda kombo. COVID-19 atakuja na habari gani zitakazofanya Mkenya aweze kutabasamu? Soma mengi kwenye gazeti la The Standard, Financial Standard wanasema wenyewe. Nikiangazia ukurasa wa 7, ukurasa wa 7 kuna taarifa ambazo nilitaka tuangazie. Ya Wetangula mwana wefue, Papa wa Roma Wetangula has less than a week to save his post.
Mwana weru. Mwana weru.
Ana wiki moja tu ajiokoe. Swali ni je, Papa Wetangula utajinasua vipi? Yeye anasema ni maadui washindwe riswa, lakini riswa itamuokoa? Chama kinaonekana kwenda. Panapo majaliwa huenda tumtafute kesha tueleze kama atajinusuru huyu Papa wa Roma Moses Wetangula. Ukurasa wa 7 Standard. Nimemaliza.
Umekuwa Papa wa Roma tena?
Siulize mtaani watu wa Bungoma kuambie.
Haya.
Ajita muone ulizia tu Kisondio.
Sio papa mbali.
Uliza Kisondio.
Alright. Haya. Taifa Leo kichwa kikuu kinasema hivi. Acheki na Uhuru.
Nani Maraga?
Jaji mkuu aambia rais akome kuvuruga demokrasia, haki kwa kuvunja sheria na katiba. Haya, si maneno yangu, ni gazeti imesema. Nikiingia kule mle ndani inasema hivi: Landlord amtimua mwanawe mzembe.
Ndio kule vyako toka hapa.
Yani ati wanasema hapa jamaa amekuwa akipiga mtaa tu, atafuti kazi ya kufanya, anazunguka na tundemu tundemu. Akishajua mwisho wa mwezi umefika, mama amesha kusanya kusanya, anakuya. Siku hiyo mama alichemuka akamwambia, toka hapa, kaa kama wanaume wenzako, changamuka, tafuta, wacha ufala.
Hatukuli rent we.